Waefeso sura yake ya 4 mstari wa 11 hadi 16.
Waefeso sura 4.
Sura ya 4 mstari wa 11 hadi 16.
Tunasoma Waefeso sura 4 mstari wa 14 hadi 16,
Mstari wa 11 hadi 16.
11 hadi 14, 16. Inasema hivi: naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe, hata na sisi sote tutakapoufikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata tumfikie yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo. Katika yeye mwili wote ukiungamanishwa na kushikamanishwa kwa msaada wa kila kiungo, kwa kadiri ya utendaji wa kila sehemu moja moja, hukuza mwili upate kujijenga wenyewe katika upendo. Amen.
Amen. Haleluya. Tuketi. Hilo ni neno la Mungu ambalo tulilosoma, nafikiri sikumbuke saa zingine mwezi wa pili ama wa tatu, wakati nilipopewa nafasi tena ya kuzungumza, niliweza kuzungumza kuhusu karama za Roho Mtakatifu na nikazungumzia kuhusu hizi karama tano kubwa na nikagusia ya sita. Leo sasa nitaendelea juu ziko zaidi ya tano. Hizi tano za kwanza tulimaliza, tukasema karama za kitume, mtume, apotre, ndio ya kwanza ile. Ya pili nabii, ya tatu evangelist ama mwinjilisti, ya nne pasteur, kisha ya tano mwalimu. Na tukazungumza, tukaonesha hata watu wamoja hapa ambao wana hizo, kuna watu ambao wana hizo karama hapa miongoni mwetu, na ile siku tuliwaonyesha. Sasa tunaendelea na mzee, tutamsumbua mzee leo, atasoma mingi sana. Wakati nitakuwa nakwambia utasimama, sababu mimi macho yangu haioni vizuri, kama sivale lineti kusoma ni matatizo. Tukazungumzia pia kuhusu karama ya hekima na tukawapatia mfano ya mtu ambaye alikuwa wa kwanza mwenye alikuwa na hiyo karama ya hekima. Nikawaambia Mfalme Suleiman, le roi Salomo, ndio mtu wa kwanza anatajwa ndani ya Biblia hii ya kwamba alikuwa na hiyo karama ya hekima. Sita yarudia hapo yenye niliweza kuzungumzia, lakini sasa tunaendelea. Ya kufata ni karama ya maarifa. Kwa Mfransa wanasema la connaissance. Ni karama kubwa sana, na tutaiona katika Kitabu cha Wakorinto wa kwanza, ndio maana niambia mzee utasoma mingi leo. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 14, utasoma tu mstari mmoja, mstari wa 19 ama 19. Paulo anazungumza kuhusu hiyo karama ya connaissance ama ya maarifa. Tusomee kwanza hapo Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 19.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 14 mstari wa 16 inasema hivi. 19.
14 na mstari wa 19.
19.
Kwa Kiswahili ya Kongo 19.
Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine, zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Amen.
Amena. Tungali tutaona hiyo karama pia ya kuzungumuza kwa lugha. Hii mikro haiko sawa hii. Wahusika vyombo vyote vinazimika.
Haleluya.
Tumesikia gisi neno la Mungu linasema, sio mimi, sio John Kamana Sengambi anayezungumza, ni mtumishi wa Mungu Paul. Paul ambaye aliandika vitabu mingi katika hii Biblia takatifu. Ni huyu anaitwa Paul. Anashinda hata Musa. Musa ameandika tu vitabu vitano, lakini Paulo ameandika zaidi ya vitano. Paulo ndio mwenye kusema ya kwamba ni vema aseme maneno tano akitumia akili yake, akitumia connaissance, akitumia maarifa, pahali pa kuzungumza katika lugha zenye umati haisikie. Ukiwa na hiyo karama ya kuzungumza kwenye lugha, inakuwake na kuomba kutafsiri ili umati ama watu wapate kukusikia. Sasa ni karama mbili hizo, ni karama mbili tofauti, na hiyo nayo tungali tutaigusia, lakini hapa tuko katika karama ya maarifa ama connaissance. Ndio Paulo anasema hivi, ni vizuri uzungumuze maneno tu tano pahali pa kuzungumuza maneno 10,000 katika lugha mbalimbali. Wengine wanaziitaka seme ni lugha za wamalaika. Yaani mtu akianza kunena kwa lugha hapa, huenda sisi wote hatutasikia. Yeye mwenyewe mwenye kunena kwa lugha njo inabidi atafsiri. Kama hivi sisi wote tunaelewa Kiswahili na Kiingereza hapa, itabidi kuwe mtafsiri kwa Kiswahili au kuwe mtafsiri kwa Kiingereza njo tuweze kusikia. Hiyo ni karama. Lakini Paulo anaweka mstari kwanza kuhusu hii karama ya maarifa, njo ya muhimu zaidi, njo ya mzuri zaidi. Lakini zote ni nzuri, lakini ile ya mzuri kwa shabaha ya kusaidia, kwa shabaha ya kujenga kanisa la Yesu Kristo lipate kukomaa na lifikie kiwango ya mtu mkamilifu. Na tulisema mtu mkamilifu ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Hiyo tunapita. Tunaenda karama ingine ambayo sisi wote tuko nayo. Hiyo karama sisi wote hapa tuko nayo. Hata hizo zingine tunazo sisi wote, lakini kwa viwango tofauti, kuma degree ama kuma niveau tofauti. Karama inayoitwa imani inaandikwa, hatutakuwa na muda mpaka tusome vyote katika Biblia. Inaandikwa, Paulo anavitaja katika hiyo Wakorinto wa kwanza. Imani, kuwa na imani sio nguvu zangu, sio akili yangu, sio akili yako, sio nguvu zako. Haiko wewe ndio ulitumika, haukuwaza, haukuresone pour que upate kuamini ya kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, Ambaye aliyekuja kwa ajili ya kutusaidia, kwa ajili ya kutukomboa, kwa ajili ya kutununua safari ya pili. Mahali mwanadamu alikuwa ameanguka, Yesu Kristo mwenyewe akajitoa akaja kutuokoa. Sasa umeamini hivyo, mimi nimeamini hivyo. Eske ni akili yako? Nani mwana anaweza kutujibia? Ni akili yake ndio ilimwambia aamini. Hauyawahi kumuona Yesu vis-a-vis hivi physiquement, lakini umekubali. Umekubali ya kwamba yeye ni mwana wa Mungu. Umekubali ya kwamba ni yeye aliyekuja hapa duniani akapitia yale aliyopitia, na ukakubali na hukuviona. Ni akili yako. Ulitumikisha akili. Nani mwana anaweza kutujibu huyu? Mwenye alitumikisha akili yake.
Tumikisha akili, lakini ni kwa imani tupate.
Amen. Aha. Ni imani. Ndio maana nikasema sisi wote ambao tumemwamini Yesu Kristo tuko na hiyo zawadi, tuko na hiyo karama. Roho Mtakatifu ametupatia hiyo karama ya imani. Lakini pia tuko na madegre, tuko na maniveau. Sisi wote imani zetu hata kama tunamwamini Yesu Kristo, sisi wote hatuko kukipimo moja. Hapa kuko wenyewe wanashinda wenzao kuwa na imani. Wamizilima ndio wanasema kaseme, ase ule mtu yuko na imani kali. Imani kali manake wewe unaamini vitu na ukivisema na vinafanyika tu. Ase wewe uko na imani kali. Ndio kisi wamizilima wanasema. Tunaendelea ingine ya kufata. Kuna karama ya kuponya. Karama ya uponyaji. Kuna watu ambao wamepewa hiyo karama. Akiwekea tu mtu mkono, akiombea tu mtu, hata kama haumwekei mikono, akiombea tu mgonjwa, mgonjwa anapita na pona. Kuko wenye Mungu aliwafanya ba specialist katika hiyo. Hapa wa Amerika ndio wanapenda kutumia hiyo neno specialist. Maanake yeye ndio mwenye ujuzi, mwenye Mungu alipatia hiyo karama ya kuponyesha wagonjwa. Akikugusa tu hapo ama kitaja tu maombi kwa ajili ya mgonjwa, na pale pale mgonjwa anapona. Haleluya.
Amen.
Sijue kama kuna wenyewe wako nayo hapa miongoni mwetu. Ndio, asante. Mnasikia jibu? Kuna wenyewe wako nayo. Akikuombea tu kama uko mgonjwa unapona. Na mweye muko na ushuhuda. Tushafanya maombi hapa siku mingi, mnakuwa mnaita watumishi, panakuya, wanaombea wale wenye kupiga magoti hapa, na wanaombea wengine wenye ko mbali na hapa, na mnasikiaka ushuhuda zinakuya ya kwamba watu wamepona. Mimi mwenyewe ninayo ushuhuda. Haleluya.
Amen.
Ile mwaka nilipoenda Afrika nilikuyaka hapa nikaleta ushuhuda. Mama yangu wa kumnizala alikuwa mautiuti. Mautiuti, alikuwa anapumua katika sio ile wanaita kama sonde kama nini, bali mweka appareil ile ya kurespire, hakukuwa tena na respire, na ana miaka mingi sana ya kuzaliwa, alikuwa harespire, alikuwa hapumue tena, wakamwekea mashini kwa hospitali, ndio ile mashini ikakuwa inawaka sasa, ndio ikamsaidia kuwa anapumua kwa wiki mzima, iko mwa hiyo mashini kwa hospitali. Na watu nyumbani walikuwa wamekata kitumaini ya kwamba amekufa na hivi ni zaidi ni mzee hivi amekufa. Kaka yake ambaye mjomba wangu akaniambia aseme wapi, nimeenda kumuona dada yangu na nikakata kitumaini kabisa, naona hayuko tena. Mimi nilikuwa ningali hapa, yuko ananiambia kwa simu. Kisha nikasikia aseme ametoka hospitali. Na mimi nikakamata ndege na mimi nikaenda na nikamkuta iko mzima. Na leo saa hizi niko nawaambia yuko mzima, japo na uzee wake lakini yuko mzima. Mweye ndio mlimuombea hapa. Haleluya. Mlimuombea hapa. Na Mungu angali anamuweka angali hai. Mnavyo vipawa ya kuombea wagonjwa na wagonjwa wanapona. Mlisikia ndugu mwingine hapa, nafikiri Benoit. Benoit alishuhudia hapa, na mbele ashuhudie Alikuja hapa mbele akapiga magoti akasema ya kwamba mdogo yake kule Afrika amekunywa sumu na hivi iko tabani mautiuti. Mkamuombea, mkamwekea Benoit mikono hapa. Nyuma ya pale tukasikia ushuhuda aseme ule mgonjwa amepona, anaanza ongea, anaanza kula, anakuwa na furaha. Haleluya.
Amen.
Munavyo vipawa vya kuponyesha magonjwa. Sasa tusikuwe tunasahau kitu kikubwa tumekisoma katika Biblia. Shabaha ya Roho Mtakatifu kutupatia hizo vipawa ni kwamba tukomalishe kanisa, tujenge kanisa, tujenge wengine wa Kristo ili wapate kukomaa nao wafikie kiwango ya Yesu Kristo. Ndio shabaha ya hizo karama zote hizi zote tutasoma hapa. Shabaha yake ni kwamba kujenga kanisa ya Yesu Kristo ikomae, ifikie kiwango ya utakatifu. Haleluya.
Amen.
Tunaendelea. Ingine ni karama za kuopere miracle, karama za kufanya miujiza. Ni kama tu hiyo karama ya kuponyesha magonjwa, lakini kuna miujiza zingine tofauti tofauti. Kuna mtu anaweza kuombea kiwete, mtu mwenye kulemaa na anasimama anapona. Mimi nishaona ni zamani sana pale Uvira, kuna mtumishi mmoja alitoka Tanzania, sikumbuke tena jina lake, kama alikuwa anaitwa Korora, sikumbuke. Palikuwa mkutano mkubwa sana pale Kasenga kuvenye wanaiwa Uvira, alafu umati wa watu ni wengi, karibu stadi mzima na yala watu. Ule mtumishi alikuwa anaombea wagonjwa. Mimi nilionaka na macho yangu mtu mzee mmoja alikuwa iko natembea na mabekie, iko natembea na zile fimbo mbili hivi. Nilionaka gisi huyo mtu anakamata vile vifimbo anavitupa, akaanza kukimbia kutembea. Hiyo ni miujiza, miracle. Haleluya.
Amen.
Hapa Amerika kule kwenye sie tumetoka kule Idaho, kuna mama mmoja alikuja kutoka South Africa, na kule South Africa ndio kwenye alikuwa refugee. Kule South Africa alipigwa, ndio gisi alituelezea. Sasa alipigwaka na watu kule na polisi wakaingia mwa hiyo kesi, na saa zingine ndio vilimsaidiaka bakamsaidia kusafiri kuja hapa Amerika. Alipofika pale Idaho alikuwa anatambaa na miguu. Mama Diedo anamjua mke wangu, na watoto yangu wanamjua. Wakati alikuja iko anatambaa sawa mtoto mdogo mwenye kujifunza kutembea, kwa sababu alipigwa, alituambia alipigwa huku kila fasi mpaka akageuka kilema. Kwa hospitali wametunza, lakini vikashindikana. Alipofika kwenye tuko na tulikuwa tunaingia pamoja naye, sio wote tukaingia katika maombi. Hao wamama ndio wako na ushuhuda, walikuwa na kipindi cha maombi kwa siku za kutosha. Ilifika kiwango ule mama akatupa zile fimbo zake na akaanza kutembea.
Amen. Amen.
Na leo saa hizi niko namwambia anatembea na miguu yake miwili sawa sawa. Na yeye iko na ushuhuda na wale watoto wangu wana ushuhuda. Huyo mama anaitwa Mama Esther, ni kama majina yako, na ni mhudumu anafanya kazi katika kanisa la Mungu. Hizo ni mamiracle, ni miracle zenye Mungu anaopere miongoni mwetu, na kuna zingine za mingi. Na tukiwapatia nafasi na mwe mnene, mnaweza kusema vyenye mshaona. Haleluya. Tunaendelea na zingine hapa, tutamwambia mzee tena atashimama atasoma. Kuko karama ya unabii. Unabii. Nisema nabii ile tulianzia kule, ile parmi les cinq, zile ya pili tusema les prophètes. Na hii iko tofauti. Hauko prophète, hauko nabii, lakini Unaweza kuwa uko na karama ya unabii. Tutaisoma katika mahali tu tulishasoma, mahali tumesoma katika Wakorinto wa kwanza wa Paulo, katika Wakorinto wa kwanza wa Paulo. Ngoja nikupatie mstari. Wende tu hapo Wakorinto wa kwanza wa Paulo sura 14, sura 14 utasoma mstari wa 22. Wakorinto wa kwanza 14
22
22.
Inasema hivi: basi hizi lugha ni ishara, si kwao waaminio, bali kwao wasioamini. Lakini kuhutubu si kwa ajili yao wasioamini, bali kwa ajili yao waaminio. Amen.
Amen. Hii Kiswahili ya Kongo iko nguvu. Nani mwenye na English? Ama bo, mimi niko na French. Unaweza soma kwa English. Wale watafsiri wetu wenyewe wanaelewa Kiingereza. Wakorinto wa kwanza 14 22.
1 Corinthians chapter 14, verse 22 says, "So you see that speaking in tongues is a sign not for believers, but for unbelievers. Prophecy, however, is for the benefit of believers, not unbelievers."
Amen.
Amen.
Kiingereza inasikilikana vizuri kuliko ile Kiswahili. Haleluya. Sijue kama mmesikia. Amen. Unabii ni alama ya wale wenye wanaamini. Unabii ni alama ya wale tayari walishaka amini. Lakini kunena kwa lugha ni alama ya wale wasioamini bado. Sio mimi, ni Biblia. Tena huyo huyo Paul. Na Paulo huyo anasema, Paulo anasema mimi Paul nilikuwa na karibu hizo zote, nilikuwa na hizo karama zote, lakini anatofautisha. Mtu akiwa na hiyo karama ya kuleta unabii, huyo ni mzuri kwa wale ambao tayari wameshaamini Yesu Kristo, kama sisi hapa tukipata unabii na manake ni nzuri kwetu sisi wenyewe tushaamini. Lakini anaongeza kusema haiko kila unabii ndio tutakubali na kupita tunasema ndio ni kweli. Kuko kipimo. Tena hii Biblia ndio kipimo yenye tutatumikisha kwa kujua, je, hii unabii huyu mtu Mkristo ameleta, je, ni ukweli? Tutaipima na Biblia. Haleluya. Mnakumbuka Yesu Kristo alisema wakati wanafunzi wako wanamuuliza, utuambie sasa siku ya mwisho itakuwa wakati gani? Yesu Kristo akawajibu, seme mimi sijue. Aseme anayejua ni Mungu. Haleluya. Kwenye Yesu hajue siku ya mwisho ya dunia hii. Mwanadamu mwingine anakuja anasema ni unabii. Mimi nishasikia na nishasoma vitabu vyake, sitasema jina yake saa hii, na mwe mnaweza kufanya research. Alisema aseme dunia itaisha mu 1975. Wamoja wetu hapa walikuwa bado hawajazaliwa. Na ameandika vitabu vyake vya mingi. Katika hiyo kitabu mwa akaandika ya kwamba mwisho wa systeme cosmique, ndio neno alitumikisha systeme cosmique, manake hii systeme dunia gisi inayozunguluka ndio wanaitaka systeme sismique mu géographie.
Aseme hii systeme sismique itaisha mu 1975. Mimi nisoma hiyo kitabu. Na huyu alikuwa anaitwa nabii, anaitwa nabii na mpaka leo, na ana makanisa mengi sana sana hapa Amerika. Alafu wale waliosikia wengi walikubali. Kuna mtu mmoja pale kwetu Uvira, mbele ya hiyo mwaka ifike, akauza mali yake, akauza manyumba, akauza kila kitu, akasafiri kutoka Uvira akaenda Goma. Goma iko msafari ya kwenda Israeli. Aseme omwe dunie kuye kuisha imkutane naye iko kule Israeli. Lakini aliingia katika matatizo. Alipofika Goma, ile mali yote alikuwa nayo ikaisha, lakini akapata usafiri, akasafiri mpaka Kenya. Alipofika Kenya akakwama pale. Watu wa Uvira wanamjua. Alafu hiyo mwaka ilifika 1975 ilifika, sio wengine tulikuwa watu wazima. Ilifika hiyo mwaka ilifika, hakuna dunia yenye iliisha, kwa sababu hiyo sio maandiko, haiko mwanadamu, kwa sababu anasema ye ni profete ndio atakuwa kujua siku yenye hii dunia itaisha. Kwenye Yesu mwenyewe alisemaka mimi Yesu sijui. Kisha mwanadamu anakuwa kuambia aseme itafanyika mwaka fulani, kisha na mnakubali juu anasema mwiko nabii. Tuko pamoja? Unabii wote tutauipima na maandiko matakatifu. Tukiona inaambatana na maandiko matakatifu tunasema okay, hiyo ni unabii ya mzuri. Haleluya. Tunaendelea. Hiyo ni karama ya unabii. Tunaendelea ingine, le don de discerner les esprits, roho ya kupambanua roho zingine. Kama umeneemika, Mungu akakupatia hiyo roho ya kujua vyenye watu wengine wanafikiria. Ninaweza kuwa tu mimi nasimama hapa niko nawafundisha, kumbe weye uko na hiyo roho ya kupambanua roho za watu wengine. Ninaweza kusema neno fulani hapa, lakini wewe ule ule roho alikuwa kupatia hiyo karama inakwambia kwamba gisa nasimama pale, ako anawaza hivi, ako anawaza hivi. Haleluya. Roho ya kupambanua roho zingine. Mimi naweza sema mimi sina, sijue huenda kuna mwenye iko nayo hapa, na ishara ya hiyo kama wewe unayo, huo nakumbuka ya kwamba Mungu amekupatia nayo, Roho Mtakatifu amekupa hiyo karama ili utusaidie na sisi. Ukipambanua ya kwamba mimi niko na mafikiri mabaya, niko na mahubiri lakini nina mafikiri ingine mabaya, Roho Mtakatifu inakuonesha ule mtu yuko nahubiria wenzake, lakini angalia vyenye iko nawe, angalia, angalia, angalia. Unisaidie, ili unisaidie, ili hayo mawazo mabaya niko nayo unifundishe, unioneshe, unisaidie ili nitubu, nibadilike, niyatoke ndani. Haleluya. Tunaendelea. Kuna ingine, le don de parler à diverses langues, ndio hiyo tulizungumzia, karama za kuzungumza lugha mbalimbali. Katika makanisa mengi kuna hizo, hata katika Wapentekotiste, na sisi tuko Wapentekotiste. Leo hawakuandika hiyo hii, lakini mnaita Grace Golgotha Grace Pentecostist Church. Wapentekotiste bamingi bako na hiyo karama ya kunena kwa lugha za mbali. Bama wanasema kwa lugha za mbali za mbinguni plutôt, wengine wanasema kwa lugha za Roho Mtakatifu, wengine wanasema kwa lugha za mbinguni. Hizo materme zote zinaweza kuwa sawa, lugha za mbinguni, lugha za Roho Mtakatifu, lugha mbalimbali. Utasikia tu mtu anaanza kusema, na sio wote hapa tunapotea, hatutasikia hata. Asipotafsiri yule yule mwenye ameongea kwa hiyo lugha, Asipotafsiri sisi hatutasikia. Ama kuna mtu mwingine, hiyo nayo tutaiona, karama ya kutafsiri, karama ya kuinterprete. Kuna mtu mwingine amepewa hiyo. Kama hapa kuna mtu mwenyeko na hiyo karama ya kunena kwa lugha mbalimbali, na kama hapa pia kuna mtu wa kutafsiri hizo lugha, ule mwenye kunena kwa zile lugha za mbinguni atakaponena, atakapomaliza, ule mwenye alipewa ile karama ya kutafsiri lazima atafsiri kwa Kiswahili ama kwa Kiingereza, lugha yenye umati inasikia. Paulo anavisema pia. Tutasoma hiyo maandiko ili msifikirie ni mimi na vinena. Turudie tena hapo hapo katika hiyo hiyo Wakorinto wa kwanza, hiyo hiyo mstari wa 14, lakini utasoma sura 14, utasoma mstari wa 18 na wa 19 tena.
Tunasoma 18 na 19, inasema hivi: Namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Lakini katika kanisa napenda kunena maneno matano kwa akili zangu, nipate kuwafundisha wengine zaidi ya kunena maneno 10,000 kwa lugha. Amen.
Haleluya. Hapo nafikia mnasikia waziwazi. Hapo hasina tena vingine vya kuongeza. Ase ni bora aseme machache kwa hiyo lugha yenye wengine hawasikii, lakini aseme mengi kwenye lugha yenye wenzake wanasikia. Haleluya. Sababu shaba ukisema tu kwa lugha hiyo ni we mwenyewe ndio uko unajisaidia we mwenyewe. Yaani Bafaransa wanasema unakuwa egoiste, unakuwa kibinafsi, unaima watu wengine ile mibaraka, unawaima ile mafundisho, hawatafaidika navyo kwa sababu hawavisikii. We mwenye kunena ile lugha, we peke njoo unajengeka, we peke njoo unasikia, lakini wale wengine hawasikie, hawajengeke, havina faida kwao. Hivyo ndio Paulo anasema. Tuko pamoja. Ya kufuata ni hiyo kutafsiri, interpréter, don d'interpréter une langue pour une autre. Nilishabisema. Kuna wengine wako na hiyo. Mtu mmoja akisimama anaanza ta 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 ta, ndio kisi tunasikiaka hivi. Tunasikiaka hivyo sio wote. Ta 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 ta, anaanza kusema maneno maneno, mwe wengine hamsikii. Lakini kumbe kuna mtu mwingine anasikia vyenye ako ananena. Akimaliza tu naye anasimama anaanza kusema Mungu anasema hivi na hivi na hivi. Bo, mimi sijue, sina nayo. Haleluya. Lakini mshasikia. Kama wenyewe washaingia mkanisa ya WTM Sepake kule kwetu Kongo, hiyo iko sana sana huko. Mimi na hapa sijue. Hapa kwetu hapa sijawahi sikia. Lakini haimaanishi aseme huenda kuna wenyewe wako nayo, lakini iko hamuyaweka kuni. Hamuyachochea. Kuna kuni mnawakisha moto, ndio moto inawaka vizuri. Haleluya. Tunaenda na ingine ya kufuata, kuna bakia kama tatu ama nne hivi. Le don de secourir, karama ya kusaidia. Karama ya kusaidia. Mzee, tusomee tena katika Wakorinto wa kwanza 12. Hapa ni vya mingi. No, ni mbili, ni mistari mbili. Wakorinto wa kwanza 12 mstari 28 hadi 30.
Tunasoma Wakorinto wa kwanza 12 na mstari wake wa 28, inasema hivi: Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume.
Nisema Wakorinto wa kwanza 12 mstari wa 28 hadi 30.
12 28. Njoo hiyo.
Okay, endelea sasa.
Na Mungu ameweka wengine katika kanisa, wa kwanza mitume, wa pili manabii, wa tatu waalimu, kisha miujiza, kisha karama za kuponya wagonjwa na masaidiano na maongozi na aina za lugha. Je, wote ni mitume? Wote ni manabii? Wote ni walimu? Wote wanatenda miujiza? Wote wana karama za kuponya wagonjwa? Wote wanena kwa lugha? Wote wafasiri? Takeni sana karama zilizo kuu. Hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Amen.
Haleluya. Huyu mtumishi wa Mungu Paulo mimi nampenda sana. Haleluya. Anasema kuna hizo zote karama ametaja. Sasa hapa ametaja karama ya kusaidiana, karama za kusaidia wengine, akaongeza karama ya kuongoza. Tuseme hatuko hata kanisani kusaidia watu wengine. Haiko tu Wakristo ndio wanasaidia kwa watu wengine. Hapa kuko ma NGO, ma ONG za mingi hata Afrika, lakini za mingi zimeundwa hapa na wanaendaka Afrika juu kule Afrika ndio kuko maskini wanaenda kuwasaidia, si ndivyo? Na hizo ma ONG za mingi ni wapagani, nafikiri mnazijua. Hata ACR. ACR ni Umoja wa Mataifa, ni wapagani ndio waliviunda. Freemason, unasikia? Ni wa Freemason. Lakini miongoni mwao kuna watu wazuri banatusaidia, abashatusaidia, bashatusaidia, si wote, si wote, si wote hapa. Mimi sikukuyaka na ACR, sikukuyaka na agency ya refugee hapa Amerika. Lakini nilipofika pale Idaho, pale makazi ziko nguvu sana kupata. Ilibidi nitoke Idaho niende katika state ingine Oregon kwenda kufanya kazi kule. Nikaacha familia kule Idaho, nikakuwa naenda Oregon kwenda kutumika kazi, kazi tu hii ya mikono. Lakini sikupelekwa Oregon na mtu mwingine yoyote. Nilipelekwa na agencies, ma agencies zinaletaka ba refugee. Njo walinipeleka na mie mgari yabo mpaka kule Oregon, bakaniombea kazi kule na nikapata kazi na nikatumika na nikapokea mshahara yangu. Agence ya ba refugee, na mimi siko hata refugee. Si nikuyaka tu na visa. Lakini na mimi bakanichukua miongoni mwa wa refugee na mimi bakanipeleka. Na ni wapagani wa mingi, ni wapagani. Wamepewa hizo karama za kusaidiwa, za kusaidia wengine. Tuseme ba president wa nchi. Mwe mnawazaka president wa hapa Amerika ama president wa Kongo ama wa nchi nyingine yoyote. Mnawaza hiyo kazi ni rahisi? Nani mwana waza ni kazi rahisi? Kupewa uwe rais wa nchi. Na wanaviwezaka ni kwa sababu Biblia inasema, hatutasoma hapo saa hii. Biblia inasema seme toute autorité vient, aseme autorité mkiswahili ni nini? Mamlaka yote inatokaka kwa Mungu. Mamlaka yote inatokaka kwa Mungu. Hapa tuko na President Joe Biden. Palikuwa ule mwenye alipita mbele, Trump. Mnaona Trump alikuwa mkali sana against the refugee. Na hiyo mwaka Trump iko president, nafikiri hakuna wa refugee waliingia hapa. Mkali sana against the uliingia hiyo mwaka. Sasa hii ni autorité yake ya kuongoza nchi kama hii ya Amerika, haiko yeye.
Kuna nguvu fulani ambayo amepata kutoka kwa Mungu. Awe mpagani, awe Mkristo, sio yeye naye mwenyewe. Amepewa hiyo mamlaka na Mungu. Ndio hiyo Paulo anasema kuna wengine wamepewa karama ya kuongoza. Haleluya.
Amen.
Tunaenda ya mwisho kwenye tutamalizia leo. Sio ya mwisho lakini kwenye tutamalizia leo. Le don de chanter. Karama ya uimbaji. Na mimi najua hapa wengi wetu wako na hiyo karama ya kuimba. Na wengi wao ni vijana. Haleluya.
Amen.
Wengi hapa wana hiyo karama ya kuimba na wengi wao ni wa vijana. Si ni vile?
Amen.
Hii ni karama nzuri sana hii. Lakini mbele tuendelee kuisema, tutasoma kwanza maandiko. Tutasoma kwanza maandiko. Twende katika Warumi sura 7. Warumi sura 7 mstari wa 14, kisha utaruka mstari wa 25. Hizo mistari mbili tu kwanza. Warumi sura 7 mstari wako wa 14, kisha utarukia ku 25.
Warumi sura 7 mstari wa 14 kisha kurukia kwa 25. 14 inasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. 25. 25 inasema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu naitumikia sheria ya Mungu, bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Amen.
Amen.
Mtusaidie kwanza tena kusoma ku English. Kiingereza. Warumi sura 7. Hakuna mwenye kuna Bible ya Kiingereza ama Français. Kiswahili ya Kongo iko compliqué.
Tusome kwa français.
Français nasema nini?
Romains chapitre 7, verset 14. Savons en effet que la loi est spirituelle, mais moi je suis charnel, vendu du péché.
25.
25 inasema, grâce soit rendue à Dieu par Jésus-Christ notre Seigneur. Ainsi donc, par mon intelligence, je suis esclave de la loi de Dieu, tandis que par ma chair, je suis esclave de la loi du péché. Amen.
Okay, hiyo ni maelezo, lakini tuende katika Zaburi. Tusome katika Zaburi. Mbele tusome Zaburi, twende katika Nehemia. Mtu mmoja tutafutie Nehemia sura 11 mstari wa 17. Kisha mwingine aende katika Zaburi. Hapa Zaburi tutasoma za mingi. Mtu mmoja tuende katika Zaburi 39 mstari wa kwanza. Mwingine atafute Zaburi 62 mstari mmoja huyo wa kwanza. Mwingine atutafutie Zaburi 22. Hapo ndio maandiko yenyewe tutamalizia nayo kwa leo hii. Tunaanza kwanza na Nehemia sura yake ya 11 na mstari wa 17 pekee. Nehemia 11:17.
Nehemia 11.
Tusome katika jina la Yesu Kristo, kitabu cha Nehemia sura yake ya 11 mstari wake wa 17. Na Matania mwana wa Mika mwana wa Zikri mwana wa Asafu mkuu mwenye kuanzisha shukrani katika sala, na Bakbukia wa pili wa miongoni mwa nduguze, na Obadia mwana wa Shemaya mwana wa Galali mwana wa Yeduthuni. 18 17 peke yake.
Malizia pale. Nishasikia. Mwingine asome Zaburi 39 mstari wa kwanza.
39 mstari wa kwanza inasema, nalisema nitazitunza njia zangu, nisije nikakosa kwa ulimi wangu. Nitajitia lijamu kinywani.
Ni mstari mmoja tu.
Ingali ile moyo.
Okay.
Nitajitia lijamu kinywani mwangu, maadamu mtu mbaya yupo mbele yangu. Amen.
Mwingine aende Zaburi 62 mstari wa 1.
62 mstari wa kwanza inasema hivi: nafsi yangu ya mngoja Mungu peke yake kwa kinywa, kwa kimya.
Okay.
Wokovu wangu kutoka kwake. Amen.
Tumalizie ku Zaburi 22.
Zaburi 22
Hapo hapo hapo, wende polepole.
mstari
Miziki tungali tunaingia kwa sababu yenu. Mungoe kwa kidogo tusikie maandiko yanasema nini.
22 mstari.
Soma kwanza yote, nitakwambia kwa utasimamia.
Tunasoma Zaburi 22 inasema hivi: Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mbona u mbali na wokovu wangu na maneno ya kuugua kwangu? E Mungu wangu, nalia mchana lakini haujibu, na wakati wa usiku lakini sipate raha. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli, baba zetu walikutumaini wewe.
Oh, so nafika mstari wa 4, so nafika mstari wa 5, unasimama kwanza.
Walikutumaini wewe, walitumaini na wewe ukawaokoa. Walikulilia wewe wakaokoka. Walikutumaini wasiaibike. Amen.
Mstari wa 5 unasema nini?
Ndio ile Wa sita nasema, lakini mimi ni mdudu wala si mtu, laumu.
Wa 6. Okay. Rudia kwanza mbele kidogo, mstari wa 3.
3. Na wewe u mtakatifu, uketie juu ya sifa za Israeli.
Amen. Simama kwanza hapo. Simamia hapo. Haleluya.
Amen.
Tunasema juu ya waimbaji. Pourquoi vous chantez? Kwa nini munaimba? Eske waimbaji mnaweza nijibu kwa hiyo swali? Kwa nini? Na sio mwe peke tu. Sio wote, mzee keti kwanza keti. Sio wote tunaimbaka, si ni vile? Sio wote tuko na hiyo karama ya kuimba tena. Lakini hatuko kiwango moja. Haleluya. Pourquoi nous chantons? Kwa nini tunaimba? Nani mwana anaweza kujibu kwa hiyo swali? Kwa nini mnapiga vyombo? Kwa nini mnaimba? Acha mimi nijibu kwa swali yangu. Kuko jibu, okay. Asante. Na ndio jibu na mimi nilikuwa nayo. Nous chantons pour proclamer la gloire de Dieu. Wenyewe wanajua Kifaransa wamesikia. Tunaimba kwa kutangaza utukufu wa Mungu. Haleluya. Ndio shabaha ya waimbaji ile.
Wale wa vijana kwanza wote wenye wako mkwaya washimame kwanza tuwaone. Wote zile kwaya zetu zote mbili washimame kwanza, kila mtu ashimame mahali kwenye yuko. Benye wako mkwaya. Asante. Si mmewaona? Mketi. Mwenjo muko na hiyo karama ya kuimba. Na mwe wote karibu mungaliki wa vijana. Si ni hivyo? Muko wa vijana na mumepewa karama ya kuimba. Tujue ya kwamba tunaimba juu ya kutangaza utukufu wa Mungu. Tumepewa hiyo karama ili tuwasaidie wengine wao pia wapate kukomaa katika Kristo ili wafikie kiwango ya Kristo Yesu. Sana sana wa vijana tumeweka sasa mkazo kwenu kwa sababu mko wa vijana. Wakati mnaimba vizuri, mumesikia mko na sauti nzuri, saa zingine we ndio number one, we ndio uko na sauti yenye kusikilika miongoni mwa wale wengine wote. Njo ule mtu mnawekaka mbele, mnasema sema wa kutupia sauti, si ni vile? Radi, chef de choir. Mnaita nini? Ule mtu wa kutupia sauti ya mbele ya wengine. Ni huyo huyo. Sasa wa vijana, kwa sababu mungali wa vijana, akishasikia, akishaona yeye ndio wanaweka mbele, yeye ndio uko na sauti ya mzuri, yeye ndio wa kutupia, kama yeye haiko baki vitu vinaharibika. Anaanza kuvimba hivi, anakuwa ni yeye tu. Akasahau, anasahau ya kwamba ile karama sio yake. Hilo karama sio yako. Ni karama Roho Mtakatifu amekupatia ili usaidie wale wengine wanakwaya, ili usaidie kanisa lote kwa jumla. Si ndio kisi tumesoma? Tumepewa hizo karama ili tuwafundishe wengine, wengine nao wakomae, ili nao wafikie kile kiwango. Ndio kiwango cha kuingia mbinguni. Kama huko mtakatifu hautaonaka mbinguni. Ndio maana Roho Mtakatifu ikakupatia hiyo karama ya kuimba. Hapa wametutajia hata majina za wale waimbaji wa kwanza. Ni majina zimwa ziko très compliqué, eh? Wametaja Jedutune, wamesema hapa Matania, wamesema Azafe. Huyu Azafe alikuwa compositeur kama vile Daudi mwenyewe, le roi David alikuwa compositeur, alikuwa anatunga nyimbo na alikuwa mwimbaji mashuhuri, na yeye ndio alikuwa tena mfalme, na yeye tena ndio alikuwa pasteur, yeye tena ndio alikuwa mkubwa wa waimbaji, na yeye ndio alikuwa na kwaya kubwa yenyewe haijawahi kuwa makanisa zingine zote. David alikuwa na kwaya kubwa ya watu mamia. Sisi hatuyaona hata kwaya yenye iko na mia ya watu. Lakini Daudi alikuwa na kwaya ya mamia za watu. Hawa wapiga vyombo walikuwa ni wengi sana. Huyu Azaf alikuwa miongoni mwa wale wanakwaya wa mfalme Daudi, walikuwa wanatunga nyimbo. Wametupatia majina zao katika kitabu cha Zaburi, Psalm. Ile livre de Psalm, kitabu cha Zaburi ni nyimbo. Ni nyimbo. Ndio nyimbo walikuwa wanaimba sana sana ni katika Zaburi. Na mwenyewe aliandika za mingi ni huyo huyo Daudi. Lakini huyu Asafe pia naye aliandika za mingi, alitunga zingine Psalm. Yaani hapa katika hii kanisa kuna watu wana hiyo karama ya kutunga nyimbo. Niliwahi kusikia Ildefonse. Ildefonse haiko hapa leo. Alisema yeye anajua kutunga nyimbo. Sijui kama mama pastor naona tungaka nyimbo.
Amen.
Eh?
Ndio.
Ni karama. Hiyo ni karama, haiko kila mtu. Unakamata tu Biblia pale, unakamata zile mamistare, unazitransform, unazigeuza, inageuka wimbo.
Unaifundisha wengine, wengine wanaanza kuimba nayo. Sio vyepesi. Ni lazima uwe umepewa hiyo karama ya kuimba. Ikiwa ulipewa karama ya kuimba, Mungu anakuongezea na karama ya kuzitunga nyimbo kama vile Daudi. Daudi alikuwa na hiyo karama ya kutunga nyimbo, na ndio maana aliandika vitabu vya mingi. Kitabu ya Psalme vya mashapitre ya mingi ni Daudi. Haleluya.
Amen.
Leo tutasimamia kwa hapo leo. Yaani kenye tutashika katika haya yote ni kwamba Mungu ametuneemisha kupitia Roho wake Mtakatifu, akatugabulia hizo karama zote ili tupate kujenga kanisa lake. Amena.
Amen.
Na njoo itakuwa benefit, njoo itakuwa faida kwako kama unaitumikisha kwa niaba, kwa shabaha ya kujenga kanisa la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Mubarikiwe.
Amen.
Mpige muziki.
Amena.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushangilie kwa makofi na vigelegele kwa neno. Tumebarikiwa mchana wa leo. Saa zetu zinaenda. Tunafika muda mzuri wa kukaribisha watumishi ili waombee wagonjwa. Kama kwa wagonjwa, tunakaribisha hapa mbele wakuje. Wagonjwa. Umesikia tuna makarama mengi, wapapa wana makarama, makarama ya uponyaji. Na kama katikati yetu hakuna wagonjwa, tunasema asante.
Amen.
Tunakaribisha mwenye na hitaji, anajisikia hitaji yake namlemea sana, akuje, watumishi wafike wamwombee. Unajisikia mahitaji na kulemea sana ndani ya moyo wako, acha watumishi wakusaidie kupitia mahitaji yako, utaona mkono wa Bwana.